Jubilei Singida. Nilikuwa nawaza kisinodi zaidi. Jubilei Singida. Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Edward Mapunda, Washamu askofu wakuu, washamu maaskofu, wapendwa sana mapadre, watawa, waamini mliopo, waheshimiwa viongozi wa serikali, mkuu wa majeshi mstaafu Mheshimiwa Mabeyo, Mheshimiwa waziri, wabunge mliopo, pia viongozi wengine wote mliopo wa chama na wa serikali. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu napenda kusema machache yanayohusu sherehe za leo. Sisi maaskofu tunaona fahari kubwa sana kuwepo hapa kushirikiana na Wanasingida kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ustawi wa jimbo kwa miaka hii 50. Tuko pamoja nanyi tukitoa shukrani pamoja nanyi, kwani shukrani za pekee zinapaswa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muweza na mwezeshaji mkuu. Pamoja na kushukuru, tunawapongeza wanajimbo la Singida kwa kuongozwa, kupokea maongozi ya Roho Mtakatifu, mkatenda hayo makuu yanayoonekana ndani ya miaka hii 50. Kweli kama alivyohubiri Baba Mwadhama, jimbo lina ustawi na linaendelea kustawi vizuri. Ni fahari ya Tanzania. Hongereni sana. Pamoja na pongeza jimbo, tunawapongeza wanajubilei, Baba Askofu mwenyewe Edward Mapunda pamoja na mapadre wote na watawa ambao wanasherehekea miaka 25 au 50 ya wito katika shamba la Bwana. Zaidi ya kushukuru na kupongeza, tunawatakieni mema. Tunawatakieni mema, mzidi kupaa, mzidi kufanya vizuri, kwani hiyo ni heshima kwa kanisa la Tanzania. Pale ambapo sehemu moja ya mwili wa mtu inafurahi, ni mwili mzima unafurahi. Kwa hiyo furaha ya Singida ni furaha ya Tanzania nzima. Tunawatakia ustawi wenu uendelee kuleta afya kwa kanisa zima la Tanzania. Neno la mwisho, Mheshimiwa Waziri ameongelea juu ya sensa. Tuna wajibu pia wa kuhimiza. Sensa inasaidia kupatikana kwa takwimu. Tukitaka kujua ubaya wa kukosa takwimu ni jinsi walivyojisikia wale waliokosa komunio leo. Wametoka nyumbani, wamejiandaa leo watakomunika, lakini wamekosa, wamejisikia kwa kweli vibaya. Ndio inavyokuwa tunapokuwa hatuna takwimu, tutajisikia vibaya sana pale ambapo huduma hazitoshelezi au zilizopo zimetumika vibaya. Sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu. Siku ya sensa, tutakapofikiwa na makarani wa sensa, basi tutoe ushirikiano wa kutosha. Inahitaji maandalizi, kwa sababu tutaulizwa taarifa na ziwe za kweli, taarifa za umri. Mkuu wa kaya akiulizwa taarifa za umri wa watoto na wengine katika kaya yake, akisema uongo itakuwa imepotosha. Ni vizuri tufanye maandalizi, tutoe takwimu sahihi, taarifa sahihi juu ya umri, juu ya vizazi, vifo na hata mengine yanayohusu tunavyomiliki nyumba au ardhi, na mengine yanayohusu shughuli zetu za uchumi, tunajishughulisha na nini. Haya yote yanahitaji maandalizi mazuri ili taarifa sensa yetu itupe picha halisi, watu wa umri fulani wako wengi kiasi gani, wa umri rika lingine wako wengi kiasi gani, na hiyo itatusaidia namna ya kuratibu shughuli za maendeleo, lakini itawasaidia pia watafiti wanaotusaidia kupata suluhu ya changamoto zinazokabili wananchi. Basi tuko katika mazingira ya Jubilei, tunaendelea kumshukuru Mungu Tunaomba Mungu baraka zake kwa jimbo la Singida na kwa mapadri, watawa, wanakanisa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaalika sasa mapadre, baba maaskofu na wale wakuu wa taasisi ambao amesema wasubiri, tujongee tukamshike mkono wa pongezi Baba Mapunda na jimbo kwa ujumla. Asanteni sana.